Hello, and welcome to today's episode of Early and Forced Marriages. And early marriage is when someone under the age of 18 years is married, and it's usually a form of forced marriage because one or both parties do not have expressed full, free, and informed consent. As we know, early and forced marriages harm young people's health and well-being, and also denies them their human rights. And in Kenya, the Marriage Act 2014 sets the age of marriage as the standard age, and also for marriage, and also it protects girls from this practice. Kwa hivyo karibuni sana katika episode ya leo. Tunaongea kuhusu ndoa za mapema na ndoa za kulazimishwa. Na mtu yoyote kulazimishwa kuolewa mapema ni uhalifu katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu kwa kawaida ni lazima mtu awe na zaidi ya umri wa miaka 18 ndio aweze kuolewa kisheria. Na wakati unaofaa ikifika wewe kuolewa, uko na uhuru ya kuchagua unataka kuoa nani, kama unataka kuoa, unataka kuoa nani, na hiyo ni inafaa kuwa ni kitu yenye unafaa kujiamulia mwenyewe na si mtu yoyote kukulazimisha. Kwa hivyo kisheria nchi yetu ya Kenya ni hatia na kinyume na sheria kulazimisha ama kudanganyilia mtu yoyote kuolewa, na pia sheria inakataza watu kusaidia kupanga ndoa ama kushiriki katika ndoa ya lazima kwa mtu mwingine ikiwa hao watu hawako waathiriwa wenyewe. Pia kuna faida mingi sana ambazo zinakuja watoto wasipolazimishwa ama young, au wanawake wachanga wasipolazimishwa katika ndoa za mapema ama za utotoni. Na baadhi ya hizo faida ni kwanza, kama uko shuleni utaweza kumaliza shuleni vizuri, kwa sababu watoto wengi sana hutoka shuleni wanapolazimishwa kuingia ndoa za mapema, kumaanisha wana drop out of school. Pia unaweza kupata kazi nzuri kwa sababu ukishamaliza shule then uko na hiyo ujuzi na maarifa ya kupata kazi mzuri, kwa sababu then haujaolewa ukiwa mdogo. Pia ukihepa ndoa za mapema, wakati wako ukifika wa kupata watoto ama kuanzisha familia yako, utakuwa na ujauzito wenye afya, na kwa sababu utaweza pia kuolewa baadaye kwa maisha ukiwa mkubwa na umekomaa, na si unaolewa ukiwa mtoto mdogo. Hata kubeba mimba inakuwa ni shida ama kujifungua inakuwa ni shida kwa sababu haujakomaa bado. Pia wasichana wakihepa ndoa za mapema wataweza kukua watu wa kuheshimika katika jamii. Watu kwa jamii watakuwa wanakuona kwa njia ya heshima kwa sababu utakuwa mtu wa maana. Na ukihepa pia hizi ndoa za kulazimishwa na utotoni, utakuwa na hatari ndogo ya kupitia dhuluma za kijinsia, kwa sababu ukishaolewa ukiwa mtoto mdogo, hauna kitu unafanya, unategemea ule mzee mwenye amekuoa, na saa zingine wengine hawako responsible, unakuwa tu exposed na dhuluma mingi. Ukijaribu hata kutafutia ule mtoto wako ama wale watoto wako inakuwa ngumu. Lakini ukihepa hiyo ndoa za mapema na uende shule usome, urudi upate kazi yako, utaweza nao kutakuwa na hatari ndogo ya kupitia katika hizo dhuluma za kijinsia. Na pia kwa jamii zingine kama yenye mimi nimetoka, ndoa za utotoni huwa zinaambatana na ukeketaji wa wasichana. Kwa hivyo wasichana wakifika wakati wa kuolewa, wanatahiri kwanza, wanapitishwa tohara ndio waolewe, kumaanisha ndoa za utotoni zikipungua ama zikimalizwa, inamaanisha pia ukeketaji wa wasichana inamalizwa. Ukeketaji tutaongea kwa hiyo episode inayofuata. Na lakini sasa tungependa kuongea kuhusu jinsi ya kupata usaidizi kama wewe ama kama mtu mwenye unajua ako katika hatarini ya kuolewa na akiwa mdogo. Kwanza unaweza ongea na mwalimu wako hapo kwa local school, ama uongee na community leader kama Nyumba Kumi Initiative au wazee wa kijiji, chief, ama kama kuna hawa watu wachanga ambao wanatetea haki za watoto ama wanatetea haki za wanawake katika area yako, pia unaweza waambia na wanaweza kukudirect. Pia kama kuna police station karibu na wewe, unaweza enda uripoti, na huko kuna watu wenye watachunga usalama yako na wanaweza kuaminika na wanaweza kukusaidia. Pia kuna helpline numbers ambazo unaweza piga bila malipo uweze kusaidika, kama 1195. 1195 ni helpline moja ambayo ni ya sexual and gender-based violence cases. Unaweza piga wakati wowote na uweze kusaidika. Kuna pia helpline ya child abuse, hiyo ni unyanyasaji ya watoto. Unaweza report shida yoyote ya child abuse katika hiyo namba ya 116. Ni helpline ya watoto na inafanya kazi Kenya mzima na masaa 24. Kwa hivyo pia hapo unaweza ripoti, unaweza piga kuripoti, na pia unaweza piga, si lazima ikuwe ni wewe ndio mwathiriwa, unaweza pia piga kuripoti kama rafiki yako ako kwa hiyo hatari ya kuolewa mapema ama anahitaji usaidizi, unaweza piga hata on her behalf. Hapo ndio mwisho ya episode yetu ya leo, na asanteni.